Ladies and gentlemen, mambo vipi? Mimi naitwa Msakatonge OG na hapa ni Alobo TV pamoja na Moz Public TV.
Basi mimi tunakuomba watu na Milele huu hapa.
Siku ya leo ndio ile day ambayo washikaji wa Grand Music wanakuja kuzindua duka lao, lakini pia nimeona isiwe tabu nipate kuishi na Rechopian.
Jamani, kwa yoyote aliyoko hapa, ujumbe tunaoupa hapa ndio utakaopelekwa. Kitakachompeleka hapa mithili ya msiba ni kwamba tulichokiongea hapa
Rechopian ni moja kati ya wageni ambao wamewasili hapa. Recho, mambo?
Poa.
ndicho tutaondoka
Uko poa?
Poa.
nacho hapa.
Harakati zile zile,
Hatukuja kutangaza
Ziko poa.
maisha yale yale.
kifo ya mtu na mtu mwingine.
Yeah.
Umependeza sana leo, hongera.
Nadhani hamna mtu tofauti
Asante.
Au sio?
na mwenzie hapa.
Wigi ambalo umepigia bei gani?
Kama mna tofauti ni huko kitaa, ila hapa wote ni
35,000 tu.
35.
ndugu, au sio bana?
Okay, leo hapa kwenye uzinduzi wa duka la New Grand Music, okay?
Kwa hiyo kinachoongeleka hapa ndicho tutapeleka.
Au tuseme kuwa New Fashion, au sio?
Na Masela anatoka hapa, amemaliza kuongea mtu hapa, taarifa anamsikia mshoa kule,
Labda ni kipi ambacho kimekuleta hapa?
Nimealikwa.
mshoa anajulikana
Wamekualika.
Yeah.
Inakuwaje yao?
Lakini nimesikia kuna lile neno ambalo washikaji wanasema kuwa kila mwalikwa ana namna fulani ya pesa ambayo amekuja kuichangia hapa siku ya leo, sawa?
Anakuwa kijana mambo anapita, msela anakula mkono wako wote, anamaliza kesho wako wote, anapolala wanalala wote, na sasa akisema wapi mikono bro, Unataka tolo anatakaga vita, watu hawaelewi.
Uzinduzi unafanyika and then baada ya hapo mwalikwa lazima anunue kitu chochote kile kama support nini. Wewe umejiandaaje kwa upande wako?
Ah, kama kawa tu.
Tolo ameshatusema
Kama
Yeah.
kimila akipita.
milioni 2 hivi kwenye kipochi.
Sasa msela sikia twendi
Unazo?
Bei gani?
We acha za.
unaita kamera za wanajeshi ili mradi
Niache zangu.
Za kawaida.
Nje na support ambayo umekuja kuionyesha siku ya leo, sawa?
sasa sisi ni wa Marekani.
Tutegemee kuwa labda pengine unaweza ukapanda stage ukaperform.
Amna kuperform hapana.
Hauwezi ukaperform.
Yeah.
Lakini aliyekuletea kadi ni nani? Rizi au vipi?
Rizkani.
Rizkani. Ukaribu wenu bado upo pale pale au umekufa?
Ukaribu gani?
Maana nasikia mliwahi kuwa wapenzi before.
Sio hivyo.
Sio
Jamani,
Ni rafiki yangu.
rafiki yako?
kwa wale Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Okay. Lakini pia kuna wale ambao wanadai kuwa Recho ni kama umepotea kwenye industry ya muziki, sawa?
Na wale wa Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Na wale wenzangu na mimi, mambo ni aje?
Umebaki msanii wa kuonekana kwenye matukio, na lipi la kuambia kupitia Alobo Vibes TV?
Show unyama ile ile haikatai.
Wakuongea hivyo lazima waongee, maana nikija waga nakuja na kasi tena nazima, nakuja na
Okay.
Jamani, cha kwanza nitoe shukrani zangu za dhati kwa wote mliokuja hapa.
kasi tena nazima. Sio mimi naitaka hivi ndugu zangu. Kwa kama nilivyosemaga, management yangu ilikuwa na msiba, yani boss kama boss alikuwa na msiba, lakini sasa hivi ndio nimeanza tena.
Pia nitoe shukrani kwa serikali tulionayo mahali hapa.
Yeah.
Unajua hapa tuna serikali, ndio maana unaona usalama upo, ndio maana unaona hamna
Recho bado upo kwenye record label ya YCC?
Yeah?
kelele kelele.
YCC, sijui YCC, sijui nani,
Tuna uongozi wa sungusungu zone ya tatu, miaka yuko pale
Nation.
Big Nation. Kuna label yoyote ambayo imekusimamia?
mtu ya tatu, tuna Dezone, mama Dezone yuko hapa.
Ya kulikuwa label ilikuwa inanisimamia Big Nation, lakini sasa hivi nipo kwenye account yangu kabisa tu ya Rechopia Music.
Kwa hiyo msione kwamba tumekaa kilele mama. Tunashukuru sana kwa uwepo wenu
Okay.
Yeah.
serikali.
Wasanii wengi wamekuwa wanalia kwenye mitandao ya kijamii, oh, nimetapeliwa akaunti 1 2 3, sawa.
Pia nitamkaribisha mama yetu, bibi yetu, ambaye bila yeye tusingefika hapa, ambao ni kiongozi wetu mkubwa.
Labda akaunti ambayo Recho umeifungua ni ya kwako binafsi au kuna mtu amekufungulia, ni vile tu anatumia jina lako alafu siku mkimalizana mkataba nini anaondoka na akaunti yake.
Mama yetu, uje ongea hata chochote kwa vijana wako ambao tunazitafuta, ambao tunafanya katika maendeleo ya
Ni ya kwangu binafsi.
Ni ya kwako binafsi.
kambi yetu ya Nyarugusu.
Tayari imefikia hatua ya malipo au bado inafanya kazi nini ili mradi ufikie malipo?
Baada ya hapo, tutaomba dada zetu ambao wamevaa t-shirt nyekundu waingie ndani kwa ajili ya maandalizi ya kuja
Bado hajafikia, maana ndo bado yani niseme nilifungua kitambo,
Okay.
kuonesha kile kilichotufanya tukusanyike mahali hapa.
lakini nilifungua kitambo nikawa nimeposti nyimbo mbili na
Lakini kabla ya yote, nimkaribishe mama yetu popote ulipo.
nikawaga nimeiacha. Lakini sasa hivi tena ndo nimeamua sasa kuiendeleza.
Mama yangu, naomba uje hata uongee chochote kwa
Yes.
Yeah.
vijana wako tafadhali mama yangu.
Mamake Nyago nilifanya naye exclusive in back days, akawa ameniambia kuwa anajivunia sana sanaa ya mtoto wake.
Makofi kwa mama, makofi. Makofi tafadhali, hata uchoyo wewe. Makofi kwa mama.
Anajivunia sana anachokifanya mtoto wake kupitia mziki. Sasa hivi mama yake mzazi anapata chochote cha kula, sawa? Labda kwa upande wa mama yako Recho, wewe mama yako anajivuna nini kupitia mziki wako?
Asante.
Hata mama pia anajivunia kuhusu mimi.
Ngoja niseme
Right?
Yeah.
Mama ashawahi kukwambia mtoto wangu najivunia sanaa yako?
zoni ya tatu oye,
Na baraka tena ananipa.
zoni ya tatu
Okay.
Yeah.
juu,
Vipi, una lipi la kuambia dada ambao wapo mtaani hawataki kujishughulisha?
vijana juu, wasanii juu, kwa kweli juu sana.
Maisha yenyewe mafupi haya, mtu huwezi ukala bila kupambana.
Wacha mimi na mimi pia ni shukuru, nitoe shukrani za dhati
Right?
Ya cha msingi ni kupambana, bila hata kuwa msanii, bila kuwa mwimbaji, bila kuwa nini.
kwa kamati maandalizi ambayo imesimama
Yeah.
Cha msingi pambana tu upate kazi ambayo itakulisha, inatosha.
iliyoandaa show hii na
Okay.
Yeah.
ikaandaa mkutano ambao uko hapa.
Kipi ambacho natamani kuona Grand Music watakifanya siku ya leo?
Hata hivyo wanavyovifanya tu hapa mimi nimeshafurahi.
Ninashukuru kwa sababu walitujali,
Okay.
Yeah.
Asante sana kwa muda wako.
wanatuthamini, maana wasingesemaje
Asante.
Nikuachie time ya kuenjoy nini show.
wasingethamini ofisi ile tusingealikwa
Haina shida.
Asante sana.
mahali hapa, lakini kwa sababu wanatuthamini na wanatujali, na ndio maana tukaalikwa mahali hapa, na ndio maana mniona sisi niko hapa.
Nakushukuru wewe ambao ulikuwa nasi mwanzo mwisho. Mimi naitwa Mwanamboka_255 na hii hapa ni Alobo Vibes TV. Behind the camera amesimama Chopole. Hii ni Alobo Vibe TV pamoja na Moz Public TV.
Tungekuja wawili, lakini wenzangu wamezuilika kwenye mambo mengine.
Tunapenda sana. Bye bye.